Na pia kama hivi ambavyo unaona, hii ni gari ya usalama wakiwa wanahakikisha kwamba maandamano haya Zafa kutokea msikiti wa Mtoro mtaa Maiwa kuingia barabara ya Livingstone, barabara ya Uhuru, barabara ya Lumumba, maandamano haya ya Waislamu kuadhimisha uzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakiwa yako sanjari kabisa na sisi. Nirudie kuambia hii ambayo moja kwa moja unaipata hapa ni Masjid Mtoro Online TV, lakini tukiwa na Saimu Gwao Online TV, bila kusahau Adelink TV Production ambao kwa pamoja tunakuletea matangazo ya Zafa moja kwa moja, adhimisho la uzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri, wana usalama wakiwa wamekaa vizuri, na baadhi ya watu wakiwa wameacha shughuli zao kwa muda kwanza kuhakikisha kwamba hapa wanapopita Waislamu hawa maandamano haya yanakwenda katika hali na mazingira yaliyo mazuri zaidi. Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, hapa nikiwa na shehe mkuu wa ama imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, Sheikh Abasia. Labda Sheikh Abasia, kwa haraka tu, maulidi haya almuasasa ni nani hasa?
Maulidi haya muasasa wake mkubwa walikuwa ni wazee wetu kina marehemu Sheikh Abdallah Idi Chaurembo na Sheikh Qasim bin Jumaa, yakatokewa na kurithiwa na mashekhe mbalimbali ambao kila ambaye anafariki basi anayakamata yeye mpaka yalipofika hapa sisi. Kwa utaratibu huu wote tunaofanya ndiko ambao tumeupokea kutoka kwa wazee wetu, kwamba watu wamuadhimishe Mtume, watembee kwa nidhamu, kwa adabu, wakitaja majina ya Mwenyezi Mungu, wakimtaja Mtume Muhammad. Walifanya hivi wazee wetu kuionesha dunia kwamba tuna furaha na Mtume Muhammad na tunamheshimu Mtume Muhammad na tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Labda ikiwa ni Mtoro Day, mafanikio ambayo mnayapata katika mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaomba labda tufahamu kwa ufupi.
Miongoni mwa mafanikio tunayopata kwanza ni kuionesha dunia ni namna gani tulivyomshiba mtume wetu Muhammad baada ya kutekeleza neno linaitwa itibaa. Itibaa ni kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yote aliyokuja nayo katika kusali, katika kufunga na yote aliyoharamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu na Mtume kwa kupitia kwa mtume wake Muhammad, yale ya haramu kuyaacha. Sasa tunaionesha dunia kwamba tuonesha mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufurahikiwa kwamba yeye ndiyo rahmatan lil alamina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katuletea mtume huu, tunamfurahikia kama watu wengine wanavyowafurahikia baadhi ya sherehe za wafalme wengine wa kidunia, uchinja mangamia, wakapika mavyakula sehemu mbalimbali kwa sababu ya birthday tu ya mfalme fulani. Kwa hiyo sisi tunamsherehekea mtume ambaye ndiyo mfalme wa wafalme. Naam.
Labda mwisho tukukumalizia, wito wako kwa Waislamu. Wito wako kwa Waislamu.
Wito wangu kwa Waislamu ni kwamba tuwe pamoja, tushirikiane, tuondoshe ikhtilafu zetu za madhehebu, tupendane mbele ikiwa kuna bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na ikhtilafu zote za mambo ya madhahab tuyaache, tushikamane na tuwe pamoja.
Mtazamaji, kupitia Masjid Mtoro Online TV, hii ni adhimisho la uzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika makutano haya ya Lumumba, barabara ya Uhuru, kuhakikisha kwamba adhimisho hili linakuwa jema na lenye fadhila kubwa kwetu sisi ambao tumehudhuria haya. Nirudie kuambia haya, hii ni adhimisho la kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hapa Masjid Mtoro Online TV. Mwenzangu ni Saimu gwao Online TV, lakini bila kusahau Adelink TV ambao wote kwa pamoja tunakuletea haya matangazo toka tulipotoka mtaa Mahiwa ulipo msikiti wa Livingstone, kuingia barabara hii ya Uhuru, makutano haya ya Lumumba, kuhakikisha kwamba adhimisho hili liko pamoja. Mimi ni Sheikh Mungia, msimulizi wako, nikiwa katikati ya barabara ya Lumumba na Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, adhimisho la uzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo tumeingia barabara Livingstone, tuko barabara Uhuru, na sasa tunaitafuta barabara ya Bibi Titi ili kuweza kwenda moja kwa moja kuzunguka maeneo ya moja na kurudi katika sehemu ambapo tumetoka. Nakwambia hii ni Masjid Mtoro Online TV, lakini pia tunao wadau wengine, tunao Saimu gwao TV Online, tunao Adelink TV Production na mengi utapata kupitia hapa. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata haya moja kwa moja, hatua kwa hatua, na ende sasa.
Tuweza Allah kuamua kusema Allah rudini tena mkasome Allah tutasoma maulidi Allah twadufuna tena tena Allah tuwajali mawahabe ohona nyingi za lawama Allah rudini tena mkasome Allah riadhi ya Madina Allah tena mkasome sana Allah wahabi bado mko nyuma Allah tutasoma maulidi Allah kwa dufu na kwa nashidi Allah maulidi atazidi oho na nyuma hayatarudi Allah maulidi atazidi oho na nyuma hayatarudi Allah tutasoma maulidi Allah kwa dufu na kwa nashidi Allah tuwajali mawahabi oho na nyingi za lawama Allah maulidi atazidi oho na nyuma hayatarudi Allah changamkeni vijana Allah kungalini ya zuhuri Allah tutasoma maulidi Allah na nyuma hayatarudi Allah changamkeni vijana Allah kungalini ya zuhuri Allah maulidi atazidi Allah na nyuma hayatarudi Allah maulidi atazidi oho na nyuma hayatarudi Allah waumie mawahabi oho na nyingi za lawama Allah maulidi atazidi oho na nyuma hayatarudi Allah maulidi atazidi